Short wananiita Hart. Wacha niseme hivi. Unajua, wacha nikwambie, kama uko na ndugu yako na ndugu yako akuwe mwizi na apelekwe ndani, wewe utaenda kumsupport na wizi wake? Hauwezi, ni ngumu sana. Kwa hivyo kama Cleophas Malala ni Mluya, hata mimi ni Mluya, lakini institution ya shule hauwezi peleka siasa kwa shule, hauwezi peleka siasa kwa hospitali, hauwezi peleka siasa kwa kanisa. Hiyo tumekataa. Mimi nasema hivi, Malala anafaa achukuliwe hatua iliyo kali sana, maana hiyo ni kuincite watoto wa shule. Hiyo ni kama kupiganisha nchi, na sisi tunase...
Order kidogo, order. Tuku kuna swali.
Thank you very much, Bwana Speaker, sir.
Ni swali ama information?
Niko na swali kwa huu member.
Yes.
Mwaka jana huyu Cleophas Malala ambao unasema kwamba anafaa kuchukuliwa hatua, alikuwa na shule the same same amekuwa na Butere Girl. Huyo Malala moja. Huyu Malala moja ameandika hizo mambo ya sahiri karibu 88 na si shule ya kwanza hii Butere Girl. So ukiwa kwa floor usileweshwe na serikali. Serikali huwa anakula wanawe, watakukula hadi wewe.
Sawa.
So information.
Wacha nikwambie, hiyo ni kunitishia ama ni nini?
Order, order, order.
Hiyo ni information sijaielewa. So hiyo wacha nikwambie, mimi sitatishika mimi sitatishika na sitaondoka. Mimi na siogopi kusema. Mimi ni serikali ndani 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 kabisa. Mimi silipwi ndo nianze kutetea Ruto. Mimi nimependa Ruto kutoka ndani ya moyo na nimependa uongozi wake.
Thank you.
So kwa hivyo acha nikuambie, ukikuja kunitishia, hiyo ni kelele ya chura yenye haiwezi nyima tembo kunywa maji. Na mimi naendelea na serikali. Kwa hivyo mimi nasema hivi, mimi kama Heart of the Lion, mimi siwezi support kitu yenye Malala amefanya. Hiyo ni kinyume cha sheria. Na mimi nasema Malala achukuliwe hatua, achukuliwe hatua.
We, nani?
Hata anafaa saa hii afunguliwe mashtaka na awekwe ndani, maana hiyo ni kama kuleta
Spika, swali. Spika, spika.
Memba tulia, tulia, kuna swali.
nchi watu waanze kupigana. Hiyo ni njia moja ya vita, hiyo ni njia moja ya umwagikaji wa damu.
Sawa, sawa, tulia, kuna swali. Kim, uliza swali. Order, order.
Spika, mimi nilikuwa na swali kwa memba mwenye kwa floor. Amesema Malala alikiuka, alifanya kinyume na sheria. Alikiuka sheria kwa kutunga shairi. Nataka atuelezee ni kipengee gani kwa katiba inapinga utungaji wa shairi kwa Malala. Swali ya pili ni hii. Swali yangu ya pili ni hii. Ili hii shule yenye Malala
Order hapo. Order.
alitungia shairi ilikuwa kwa mashindano, na wenye walikuwa wanashindana na wao, kuna daraja zenye walipita kufikia hapo. Ni nini ilifanya hii shule isiangushwe na hawa watu kama shairi yenyewe ilikuwa na uchochezi?
But Kim, hiyo ni ya pili shairi. Acha memba aongele akujibu, alafu nitakuinform kuhusu mambo ya mashairi.
Unajua, sometimes watu tuache kukuwa blind,
Nataka kusikia nini
tuache kublindiwa.
Acha umeuliza.
kipengee yake ya katiba ndio nataka kusikiza.
Nasikia? Wacha tuache kublindiwa.
Ni wacha nataka
Sometimes hata kuna zile nyimbo unaweza pata mtu ametunga wimbo, ni wimbo ya kumwaga damu, ni wimbo ya kutenganisha Wakenya. Wacha tuseme hivi, haitakuwa ati mtu mnatumika mkuje mgonganishe Wakenya. Sisi tunajua Malala anatafuta kutrend kama PK, vile alienda kupigana, alienda kupiga kofi ya trend. Hiyo ndo barabara wanatafuta. Na mimi nasema vijana, viongozi wa Luhya bwana, muache kutuchezea PR. Muache kutuchezea PR viongozi wa Luhya. Watu kama kina PK, watu kama kina Malala. Mwingine hapa alikuwa class 7 akapatiwa Minister of Sports. Mnataka kutuchezea akili bwana. Sisi pia sisi ni Waluhya na tunakuja kukuwa viongozi, na hatuwezi kuunga uongozi wa kutenganisha Wakenya, uongozi kama ilikuwa ya Gachagua ya kukuja kusema sijui mambo na ukabila, ndio mnataka kutuletea tena hiyo uongozi. Mimi ile kitu nasimama hapa nasema na nitaongea na ukweli. Hatutakubali kiongozi anakuja kututenganisha, anakuja kutugonganisha, anakuja kutaka nchi tuanze kupigana. Hiyo hatukubali. Tumekataa uongozi kama hiyo. Sisi tunataka nchi ya kwenda mbele. Kama Malala yeye amejua akienda kufanya hizo drama zake ndo aweze kutrend, hiyo ni yake.
Na achukuliwe hatua iliyo kali. Hata Mackenzie tunamuona ako ndani.
So hapo order, order, order member. Hapo ndio umeulizwa swali.
Yes.
Ni sheria gani?
Wacha ni muinform speaker.
Yes.
Speaker, wacha ni muinform.
Thank you very much, Speaker.
Speaker.
Cheki Kim.
Speaker.
Uliza, niko tayari tu kujibu.
Speaker, wacha nini kwa hizi kamera. Speaker, nilikuwa nataka kuinform msemaji mwenye yuko kwa floor akisema Malala ana incite, ana uchochezi na anataka kupiganisha Wakenya. Kwanza hiyo ni moja ya zile vitu wanasema uongo, kwa sababu kuna kitu ya kwanza, Mheshimiwa Spika, kama unaenda kasoro na maadili ya nchi, kuna commissions zenye zinakuangalia. Ukiwachana na commissions zenye zinakuangalia, Mheshimiwa Spika, hii mchezo tu yenye hao watoto walikuwa wanaigiza, hiyo poem yenye hao watoto walikuwa wanaigiza, kuna ngazi ya kwanza ilipita kutoka kwa district, kwa county, kiza Mheshimiwa Spika, mpaka national. Alafu ikifika national wakapetition, wakapeleka kesi kotini kuhusu hii
Yes.
Hiyo ni ya 2013.
issue.
Unaongelea 2013.
Mheshimiwa Spika, hii
Ah ah. Hii.
Unaongelea 20 hii hakuna mahali penye petition imeenda.
Hizo ni marepetition.
Mheshimiwa Spika,
Nyamira Court.
Ah ah.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika,
Nyamira Law Court bwana.
Endelea na wewe.
sikiza tu, mimi nikupe information.
Yawa.
Kabla hii mchezo ifanyike, kulikuwa na court order ilikuwa kwa hiyo mchezo. Kuna court order ilipresentiwa kwa hiyo mchezo, ikisikiza ile kesi, wakasema wanafaa kuendelesha kwanza kucheza hiyo mchezo ya kuigiza. Umeshika, Mheshimiwa Spika. Na sasa mimi swali yangu inakuja aje? Kama court order iliwakubalisha waendelee, ni nini ilikuwa inazuia askari wakuje kuzuia na kushika Malala?
Sawa Kim. Kim, hata nikuinform. Malala amekuja na Kim. Mtu mwenye alistopisha Malala akikuja na hiyo story zake ilikuwa 2013 alikuwa Uhuru. Hiyo court unasema ilikuwa 2013 ya 2013 ya Uhuru. The same same school. The same same school. The same same scenario. So saa hii hakuna kotini yenye imeenda.
Nyamira Law Court.
Hapana, hapana.
Mheshimiwa Spika,
Nyamira Law Court.
Order, order, order.
Nyamira ya Nyamira.
Mheshimiwa Spika,
Order, order, order.
Nyamira.
Order, order.
Nyamira Law Court.
Order, order.
kidogo tu Mheshimiwa Spika.
Kuja na evidence.
Nyamira Law Court.
Kuja.
Kwani sisi hatujui Kenya?
Jibu hiyo swali.
Kwani sisi ni wageni hapa Kenya?
Ah, wapi? Order, order.
Toeni evidence. Mimi wacha nikwambie, sitaongelea kitu yenye haina evidence.
Tuko na evidence.
Hiyo ni kama kupiga kelele. Na mimi sitarudi reverse, mimi naenda mbele.
Sawa, sawa.
Hiyo ni vitu haina evidence. Wewe mwenyewe kama mwenyewe ilete hapa. Sisi vitu kama hizo vitu za 2013 hatuwezi rudishiwa, hii ni 2025. Kwa hivyo ile kitu yenye iko muache kuturudisha nyuma.
Asante. Namba ulikuwa na.